Nakupenda Bwana Yesu, wanisikia niombapo, wanipa jibu la maombi, napata yote kwako. Ulio ya ahidi. Yesu wena. Mwenye kutuna ruhusa ya kumuona hapa ni mchungaji. Kila mwanaweza kuya hapa, tunahakikisha kwamba ni mchungaji ndio alipatia ruhusa ya kuya hapa. Donc anatoka kanisa ya Vungi anakuya hapa. Na mama Samia anabaki hapa kwa kupokea wageni, kama vile Biblia inasema kazi ya wajane ni kuhudumia wageni, na wazi ile ndio ya maana kwetu. Amen. Basi tutaomba. Kwa damu, kwa damu nimetakasika na mto wa uzima wangu waniletea nguvu tena, napata yote kwako. Nafungwa, nafungwa kwa upendo wako, njiani unaniongoza na katika hatari zote napata yote kwako. Ninakupenda, ninakupenda Bwana Yesu, wanisikia niombapo, wanipa jibu la maombi, napata yote kwako. Ulio ya ahidi. Yesu wena. Ukuwe hapa Baba, ulinde hii lupango usiku na mchana, majambazi wapitie mbali, wachawi wapitie mbali, walozi wapitie mbali, kila aina ya mabaya ya kutaka kuvuka hii lupango ipitie mbali. Tunaomba damu yako itakase hii lupango, pande ine za hii lupango zizungukwe na ule ulinzi ambao unasema wewe ni baba wa mayatima na bwana wa wajane. Amani mwa hii nyumba, hewa ya utisho iende mbali, hewa ya mashaka iende mbali. Tunaomba Baba, presence yako mwa hii lupango, presence yako ikuwe hapa, utukufu wako utawale hapa, kila hewa mbaya itoweke, kila wasiwasi utoweke. Tunaomba e Bwana, connection ya mbinguni ikuwe hapa. Mjakazi wako anapokuita umusikie hapa, anapoomba mbingu zifunguke. Acha hii mlango Bwana ipokee watumishi kutoka kushoto, kuume, mbele na nyuma. Acha hii lupango Bwana, msikose mafuta, msikose sabuni, msikose asali, msikose maziwa. Ulete sukari hapa Bwana, uweke mkate hapa. Acha e Bwana, njala ikiwa mubutembo mzima, chakula ikuwe tele hapa. Mubutembo mzima mukikosa manguo, manguo ikuwe hapa. Mubutembo mzima mukikosa bugali, bugali ikuwe hapa. Mubutembo mzima mukikosa magari, magari ikuwe hapa. Mubutembo mukikosa manyumba, manyumba ikuwe hapa. Acha hii fasi kuwe mji wa makimbilio, kama vile ulifanya kwa mjane wa Sarepta, uifanye kwa hii nyumba Bwana. Uzidishe kila kitu ambacho kilibakia mumikono ya mke wa SAMY MUMBESA. Ukizidishe Bwana, iwe kwa utele. Mtoto wa Samy asilipishwe deni yoyote, mke wa Samy asilipishwe deni yoyote. Acha waone ya kwamba we Mungu uko reconnaissant kukazi ambayo umefanya pamoja na baba yao. Tunamwombea huyu mama afya tele na maisha marefu kwa jina lako Yesu. Amen.
Amen.
Pastor, kuna neno la mwisho?
Tayarisha mafika na kuleta Tuservi.
Tuservi.
Na ilikuwa jaribu moja. Lakini wakati
Hatutakusahau.
Pasteur Evangelist SAMY MUMBESA,
Hatutakusahau.
Hata kama umeenda.
Imepita na siku zaendelea, miaka imepita na siku zaendelea, lakini bado kumbukumbu zako hazijakwisha, lakini bado kumbukumbu zako hazijakwisha.
Hatutakusahau.
Ulitenda mema, itabaki daima. Ulihubiri neno kwa ujasiri mnono. Zawadi zako zote ulizitumia, sisi ni nyuma yako twazifuatilia. Zawadi zako zote ulizitumia, ni njia nzuri kwetu twashuhudia. Zawadi zako zote ulizitumia, ni urithi bora sana uliotuachia. Ulikuwa shujaa kwa kazi ulizofaa, bila mzaha ulitengeneza.
Hatutakusahau.
Imepita na siku zaendelea,
Hatutakusahau.
hata kama umeenda Papa.
Hatutakusahau. Hatutakusahau.
Pastor SAMY MUMBESA, ulikuwa msaada kwa wengi, bila ubaguzi wa rangi au kabila. Haukuchagua dini ama dhehebu fulani, na hadi sasa matendo yako yanaongea kupitia huduma ya maombi ulioanzisha katika shirika letu
CFCE.
Radio Ebeneza Pavungi.
Hatutakusahau.
Hata kama umeenda Papa,
Hatutakusahau.
kanisa la CFCE Vungi hatutakusahau.
Hatutakusahau.
Huduma ya maombi pamoja na mke wako Mama Solange,
Hatutakusahau.
Glador, Miriam na kwaya zote za kanisa,
Hatutakusahau.
na sisi ambao tuliokoka kwa wakati wako.
Hatutakusahau.
Daddy, Daddy, umeenda, matendo yako mazuri na yafuatane nawe Papa.
Hatutakusahau. Hatutakusahau.
Tuna imani tutaonana siku ya mwisho, kumlaki Bwana mawinguni.
Hatutakusahau. Hatutakusahau.
SAMY MUMBESA.
Hatutakusahau.
Na wewe ndugu yangu, ukitaka uwe mwenye heri, tenda mema, mema itafatana na wewe, ili uishi milele na Bwana, upumzike milele, uwe mwenye heri. Heri.
Baba uliyemjuu, tuko mbele yako tukikuinulia mtumishi wako huyo ambaye amepiga vita vizuri na amemaliza mwendo wake salama. Kwa hiyo tunakuomba Baba, umpokee na matendo yake mema na yafatane naye, nasi utupe roho ya utulivu na tumaini kwamba tutaonana siku ya ufufuko na kufurahi na Bwana pamoja na watakatifu wote. Fariji mioyo yetu, tuliza mioyo yetu, tawala mioyo yetu. Amen.
Fariji, tuliza, tawala. Fariji, tuliza, tawala.
Hatutakusahau.
Pastor Evangelist Samy Mumbesa,
Hatutakusahau.
hata kama umeenda papa,
Hatutakusahau.
umebaki mioyoni.
Hatutakusahau.
Miaka imepita na siku zaendelea, miaka imepita na siku zaendelea, lakini bado kumbukumbu zako hazijakwisha, lakini bado kumbukumbu zako hazijakwisha.
Hatutakusahau.
Ulitenda mema, itabaki daima. Ulihubiri neno kwa ujasiri mnono. Zawadi zako zote ulizitumia, sisi ni nyuma yako twazifuatilia. Zawadi zako zote ulizitumia, ni njia nzuri kwetu twashuhudia. Zawadi zako zote ulizitumia, ni urithi bora sana uliotuachia. Ulikuwa shujaa kwa kazi ulizofaa, bila mzaha ulitengeneza.
Hatutakusahau.
Saa imepita na siku zaendelea,
Hatutakusahau.
hata kama umeenda papa.
Hatutakusahau. Hatutakusahau.
Pastor Samy Mumbesa, ulikuwa msaada kwa wengi, bila ubaguzi wa rangi au kabila. Haukuchagua dini au madhehebu fulani, na hadi sasa matendo yako yanaongea kupitia huduma ya maombi ulioanzisha katika shirika letu
CFCE.
Radio Ebeneza Pavungi.
Hatutakusahau.
Hata kama umeenda papa,
Hatutakusahau.
kanisa la CFCE Vungi hatutakusahau.
Hatutakusahau.
Huduma ya maombi pamoja na mke wako Mama Solange,
Hatutakusahau.
Glador, Miriam na kwaya zote za kanisa,
Hatutakusahau.
na sisi ambao tuliokoka kwa wakati wako.
Hatutakusahau.
Daddy, Daddy, umeenda, matendo yako mazuri na yafuatane nawe papa.
Hatutakusahau. Hatutakusahau.
Tuna imani tutaonana siku ya mwisho, kumlaki Bwana mawinguni.
Hatutakusahau. Hatutakusahau.
Samy Mumbesa,
Yesu ni mshindi wetu, Yesu ni mshindi wetu, Yesu ni mshindi wetu, Yesu ni mshindi wa Goligota, ni mshindi, ni mshindi. Hey. Aliyekausha ameangamiza. Sikiliza nikueleze, nina mshindi mmoja ambaye yeye hajawahi kushindwa. Unifuate kwa makini nikusimulie habari za huyo mshindi. Yeye ndiye shujaa mwenye nguvu. Sikiliza nikueleze, nina mshindi mmoja ambaye yeye hajawahi kushindwa. Unifuate kwa makini nikusimulie habari za huyo mshindi. Yeye ndiye shujaa mwenye